Naam, huyu hapa ni Diva the Boss. Diva bwana amezungumza jambo ambalo kidogo kwa namna moja au nyingine limeleta ukakasi hususan kwa mashabiki wa HARMONIZE na Konde Gang kwa ujumla kutokana na vitu ambavyo amevicomment kuhusu relationship mpya kabisa ya HARMONIZE na POSHY Queen. Umeona bwana, tumeona kwamba HARMONIZE bwana amefanya jambo ambalo kila mtu amekuwa excited sasa hivi, watu wanasubiria kwa sababu HARMONIZE aliahidi kwamba mnamo mwezi wa 10 anataka kufunga ndoa kabisa officially na mrembo huyu POSHY Queen. Lakini pia vile vile upande wa pili kuna relationship ambayo inaendelea Diamond na Zuchu ambayo ina miaka sasa hivi ni kama mwaka wa 4 wa 3 kama sikosei, ni mwaka wa 3 by the way tokea Diamond awe katika mahusiano na Zuchu. Umeona? So upande wao pia bado hatujajua kwamba kama kuna ndoa au vipi, lakini Diva amezikompare hizi couple mbili na amedai kwamba love is real kwa upande wa HARMONIZE, kwa upande wa Diamond na Zuchu, lakini kwa upande wa POSHY na HARMONIZE, kwa mujibu wa Diva alichokisema, amesema kwamba POSHY anamtumia HARMONIZE ili apate umaarufu. Yaani POSHY yuko pale kwa Konde kwa ajili ya kupata umaarufu. Na kwa maneno ambayo ameyazungumza Diva, Diva amesema kwamba hadhani kama hiyo relationship yao inaweza ikalast for a long time. Yaani hadhani kwamba relationship ya HARMONIZE na POSHY Queen itadumu kwa muda mrefu. Umeona? Kwa sababu tukiangalia hawa watu tokea walivyoamua kutangaza kwamba wapo katika relationship ni Januari mwaka huu 2024 na mpaka sasa hivi na maana yake ni kwamba wanatimiza miezi 7. Umeona? Japokuwa kuna rumors zilikuwa zina spread mitandaoni kwamba walikuwa katika relationship tokea Disemba, lakini walikuwa ni low key kwa sababu ya issue ambazo zilikuwa zimetokea kati yake HARMONIZE na DJ7 na POSHY na nini, lakini wakaja kuamua kuweka vitu bayana Januari. Umeona? So kwa mujibu hapa wa situation tunavyoiona ni kwamba inaonekana wazi kabisa kwamba Diva amempendelea kidogo bosi wake. Anadai kwamba kapo ya Zuchu na Diamond ndiyo kapo ambayo inaonekana kwamba ina mapenzi ya kweli, lakini upande wa pili huku kwa HARMONIZE na POSHY amesema kwamba sidhani kama ile kapo ita last for a long time. Yaani kana kwamba hadhani kwamba mahusiano ya HARMONIZE na POSHY yatakaa kwa muda mrefu. Hebu msikilize hapa kidogo Diva mwenyewe.
I don't see HARMONIZE lasting na yule dada. Sioni kama watafika mbali.
Umeona? Amesema kwamba I don't see Harmonize lasting na yule dada, sioni kama watafika mbali. Yaani kwamba hadhani kabisa kwamba HARMONIZE atafika mbali na bibie POSHY Queen. Kitu ambacho kimefanya wadau wengi sana huko mitandaoni bwana, wamekuja juu sana. Umeona? Kwa sababu vitu ambavyo amevizungumza Diva, hata POSHY mwenyewe akiona hii interview lazima atajisikia vibaya, hususan ukizingatia kwamba Diva ameweka wazi kabisa bayana kwamba POSHY yuko na HARMONIZE kwa ajili tu apate umaarufu, mambo yake yaende. Unajua kwamba HARMONIZE ni mtu ambaye ni popular, famous, ana fan base kubwa. Kwa hiyo obviously mwanamke ambaye ana date naye lazima atapata umaarufu kupitia mgongo wake, na hiyo ndio dhamira ambayo POSHY Queen yuko nayo kwa Konde, kwa mujibu wa Diva the Boss.
Yes.
Ila kwa Zuchu na Diamond unaona wanafika mbali.
Yes.
Umeona? Ameweka wazi pia kwamba kwa upande wa Zuchu na Diamond anaona kabisa kwamba watafika mbali, na akasema kabisa kwamba yes. Akaulizwa kwamba kwa nini au na ndo vile unampendelea bosi wako? Diva akasema kwamba no, the love is real.
The love is real.
Umeona, anakuambia kwamba ni love is real, kwamba mapenzi ambayo yapo kati ya Zuchu na Diamond ni ya kweli ukilinganisha na ya Konde na POSHY. Lakini upande wa pili huku ni umaarufu unatafutwa.
Kuna mmoja anataka kuwa maarufu zaidi, mwingine naye anatumia hiyo ili.
Yeah, so amedai kwamba kwa upande wa HARMONIZE bwana na POSHY kuna mmoja anataka kuwa maarufu. So hii bwana ni moja kati ya interview ambazo sasa hivi zimeenda sana mjini. Ni moja kati ya interview ambazo zimemake headline. Yaani page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Diva. Ngoja nikusomee hapa baadhi ya pages the way ambavyo zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho Diva amekisema mtandaoni leo. Kuna page hapa imeandika kwamba Diva the Boss amefunguka kuwa penzi la POSHY Queen na HARMONIZE haliwezi kufika mbali kwa sababu POSHY Queen anamtumia HARMONIZE ili mambo yake yaende, lakini Diamond na Zuchu watafika mbali kwa sababu wana mapenzi ya kweli. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo hivyo ndivyo misha zilivyo huko mitandaoni. Ngoja nisomee comment ambazo zimejitokeza kutokana na kitu ambacho amekizungumza Diva. Hapa kuna mtu amesema kwamba kuna mtu hapa ameandika kwamba yawezekana ikawa ni kweli, tukumbuke huyu ni mke wa mganga.
Wadau wanakuambia kwamba alichokisema Diva labda ni kweli kwa sababu mumewe ni mganga. Kwa hiyo labda amejua hilo. Kwa mtu kwamba yeye wakati anatumiwa na umaarufu wake na yule Abdul haoni kwamba wenzie tunaliona hilo. Kwa mtu kwamba hata mimi pia nikajua kwamba demu wangu, nikijua kwamba demu wangu hanipendi ndio safi. Cha muhimu lile jambo linapata, cha muhimu lile jambo nalipata, basi mengine atajua yeye mwenyewe. Kwa mtu kwamba bwana hilo ndio chawi lenyewe. Sasa hebu angalia na sura yake kama noti ya 2000. Kwa mtu kwamba huyu dada dunia nzima yeye Diamond ndio bora kuliko wote. Bwana njaa sio kitu kizuri. Kwa mtu kwamba bwana muangalie na watu wa kuwauliza hayo maswali. Yeye ameachika mara ngapi? Kwa mtu sababu wewe kazi ni kuongelea tu mahusiano ya watu, ya kwako mbona yanakushinda na mganga wako. Kwa mtu sababu bwana dada hajioni. Ye mwenyewe hajioni, anatakiwa naye pia aambiwe the way ambavyo anavyoishi, watu wanamhurumia. Kwa mtu huko amekuja ameandika kwamba bwana haya ni makubwa kwa kweli. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana kama yeye na mganga wake jinsi anavyomtumia, kwa sababu kazi kusema mahusiano ya wenzake tu, ila ya kwake yeye anakalia kimya kwenye ndoa. Kwa mtu sababu bwana nyota yenyewe hata hana. Kwa mtu sababu bwana ngoja POSHY aje kusema kuhusiana na hayo mashavu yako. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu dada ni mnafiki, hana lolote. Kwa mtu kwamba hiyo sisi haituhusu. Kwa mtu amesema bwana yeye mbona hajafika popote na mganga wake, tunaona tu anazunguka mjini. Kwa sababu mbona yeye anatembea na wasanii karibuni wote Bongo na wala hakuna mtu aliyesema. Kwa mtu hapa amekuja amemtagi POSHY kwamba POSHY hebu njoo umsikilize huyu umjibu tafadhali. Kwa mtu hapa amekuja amecomment bwana haya ni makubwa. Kuna mtu hapa amesema bwana mwambie avue hiyo miwani kwanza hatumuoni vizuri. Kuna mtu anasema bwana yani ya kwake yeye anamshinda ataweza ya wenzie sura kama chura. Kuna mtu anasema bwana yake na mganga mbona hatuyaelewi mapenzi yake yakoje. Kuna mtu anasema kwamba bwana ukitafuta kiki kwa HARMONIZE lakini HARMONIZE hata hakujibugi. Utakuja atakushinda wewe mwenyewe. Subiri POSHY aje akudondoshie madongo. Umeona bwana. So hizo ndio comment ambazo tumekutana nazo leo baada ya Diva kuzungumza hicho kitu ambacho amekizungumza kumuhusu HARMONIZE na POSHY. Lakini pia Diva amezungumza kuhusiana na vitu vingine ambavyo vinaendelea katika maisha yake, kama vile kwamba ameelezea issue ya ugomvi ambao ulionekana kati yake na Privadinho, na akaweka wazi kwamba yeye na Privadinho yule wa Yanga bwana, kuhusiana na issue za wazee, mambo ya Aziz Ki na nini na mambo ya Harris ni utani. Lakini pia vile vile amekanusha kuhusiana na rumors za kwamba eti yeye ana date na Faisal Toto, kwa sababu hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilisambaa sana kumhusu yeye. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako kuhusiana na vitu ambavyo tumeviona, vitu ambavyo amevizungumza Diva kuhusiana na HARMONIZE na relationship kwa ujumla ya HARMONIZE na POSHY. Pia vile vile amelinganisha na upande wa relationship ya Diamond na Zuchu. Hebu tuambie una kipi cha kusema, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.